Vumilia.
Naam, Enoch Bigane, muda wote kuanzia hivi sasa tutajiunga na wenzetu walioko uwanja wa Uhuru, ambapo huko tunaenda kwa Flora Mwano na ataendelea kutujuza ambacho kinaendelea hapo uwanja wa Uhuru. Flora, karibu tueleze.
Vumilia Mosha kutoka studio zetu za Mikocheni jijini kwa mazungumzo manispaa ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Magufuli tayari umekwisha pakizwa katika gari maalum.
Kwa uwanja wa Uhuru kwa ndani kwenye ile runway ya ndani ya uwanja mara tano kwa ajili basi na maeneo jirani na walikuwa wengi sana, warejee majukwani, wajipange pia na barabarani ili waweze wote hata ya kupunga mkono tu, kwa sababu kutokana na wingi wao nafasi ya kwenda kupita ndani ya ile nyumba maalum kwa ajili ya wananchi wajitokeza mamia kwa maelfu wakiwa jukwaani, wajipange pia kando ya barabara inayozunguka uwanja wa Uhuru kwa ndani, ile runway, ili waweze basi walau kupunga mkono wakati namna hiyo, ili kila kota hapo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya safari ya kuelekea Dodoma. Wiki kubwa ni wingi wa watu, idadi imekuwa kubwa, mvua imenyesha jioni hii, lakini pia watu hawakujali mvua, watu hawakuisikia mvua kama ambavyo walilivumilia jua tangu asubuhi, vivyo hivyo basi wameweza kuivumilia mvua mpaka wakati huu. Kwa hiyo hapo hivi sasa kama unavyoshuhudia mtazamaji wa TBC ni wananchi hao wana wakazi wa Dar es Salaam na maeneo jirani. Tizama, wengine wako chini ndani ya uwanja, wengine wako majukwani kule, na mwili utazunguka mara tano waweze kutoa heshima kwa kupunga.
Naam. Naam, Oscar Urasa. Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye tayari amewasili kule Dodoma, nikiwa ni tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kupokea mwili wa Dkt. Magufuli ambaye mwili wake utaondoka alasiri hii au jioni hii Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Kwa hiyo yeye amekwisha fika kule. Nakumbuka shughuli ya kuaga mwili wa Dkt. Magufuli kwa Dodoma ni kesho. Kwa hiyo tayari waziri mkuu amekwisha wasili Dodoma, huku mwili huo hapa Dar es Salaam ukiwa katika kuzungushwa. Tuone kwenye majukwaa kule ya wananchi.
Naibu Waziri Ummy na mawaziri wote, Profesa Mkenda na wengine wote ambao wako hapa, ndugu waombolezaji, ombi lenu ndio
Naam, Flora, kama ulivyosema na kama mtazamaji anavyoshuhudia, tizama umati wa watu huo. Hawa ni wa ndani chini kwenye runway ile uwanja wa Uhuru, na juu pia wapo wananchi wengi sana, kwa maana kwenye majukwaa ya uwanja huo. Lengo basi wameamua kufanya hivi ili kila mmoja apate walau nafasi ya kupunga mkono tunaposema kwa heri baba, kwa heri shujaa.
Jukwaa kuu hapa, jukwaa kuu.
Hapo jukwaa kuu unamuona waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Ummy Mwalimu, waziri wa habari, utamaduni, sanaa, michezo Innocent Bashungwa. Hao ni baadhi tu ya mawaziri ambao Profesa Adolf Mkenda waziri wa kilimo, ni baadhi ya mawaziri ambao wamebaki Dar es Salaam na wataondoka na mwili jioni ya leo kuelekea pale Dodoma kwa ajili ya shughuli ya kesho ya kuaga, na kama ulivyosema tayari waziri mkuu yeye amekisha kuwasili Dodoma kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo hapa ndio wamebaki ili kuondoka na mwili, lakini waziri mkuu na baadhi ya mawaziri wengine tayari wako Dodoma kwa ajili ya kuwapokea, ambapo watakuwa wanaondoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma ili wakifika waweze pia kuweka mambo sawa kwa ajili ya shughuli ya kesho ya kuweza kutoa heshima za mwisho na kuaga mwili wa Dr. Magufuli kwa wakazi wa Dodoma na maeneo jirani.
Naam, ni tukio lililo na hisia kali. Ukiangalia wananchi walikuwa ni wengi zaidi. Hata sasa ukiangalia nje ya uwanja Oscar, unaona wananchi bado na wengine wameelekea barabarani, lakini pia huku ndani pia kwenye majukwaa wengine wameketi, ukiacha hao ambao wanazunguka pembeni ya barabara hizo zinazozunguka ndani ya uwanja wa Uhuru.
akipita kwako nyosha ishara ya upendo wa Tanzania. Akifika sehemu yako nyosha ishara ya upendo. Punga mkono tafadhali, kuwa huru kabisa. Tuko hapa kwa ajili hiyo. Katufanyia vitu vingi sana, katuachie kumbe nyingi sana. Kumbe tunaweza tukatengeneza reli zetu wenyewe za umeme. Kumbe tunaweza tukalipia elimu bila malipo. Kumbe tunaweza tukajenga vituo vya afya. Kumbe tunaweza tukajenga hospitali. Kumbe tunaweza tukatengeneza barabara za angani. Kumbe, kumbe, kumbe visivyowezekana vinawezekana kwetu wa Tanzania.
Elimu bure baba, zahanati kila kona, ulitujali baba, tajiri masikini, wamachinga tunalia, boda boda tunalia baba, mtetezi ni wewe, sambona umelala, umemwacha Mama Samia, Majaliwa hakuoni, umetutenga baba, rudi japo dakika, Mama Janeti pole, daima tuko nawe.
Naomba tusimame wote, tusimame, tusimame kwa heshima tafadhali. Uwanja wa Uhuru, naomba tusimame kwa heshima tafadhali, mpaka round zote tano ziishe. Huu ndio upendo pekee tunaweza kuachilia kwa mzee wetu, rais aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Asanteni kwa kuelewa.
Baba, kwako sote ni udongo, kwako Mungu sote tutarejea, Magu tutaonana, Magu tutaonana. Lala Magufuli lala, lala Johnny wetu lala, lala tutaonana, lala tutaonana.
Tunamaliza raundi.
Ya kwanza ndugu zangu,
Lala Magufuli lala, umefumba macho, umefumba, bado twakuhitaji, rudi tutulie. Umeenda baba, umeenda, Tanzania tunakulilia, japo fumbua macho tuagane baba, ona zile ndege, reli hata madini ulisimamia baba, mwanga tukaona, elimu bure baba, zahanati kila kona, ulitujali baba, tajiri masikini, wamachinga tunalia,
nyosha mkono juu kabisa, pungia. Nyosha mkono juu kabisa, pungia.
boda
Nyosha mkono juu kabisa, pungia. Huyu ametutengenezea misingi yetu mizuri ya kulinda rasilimali za nchi yetu ya Tanzania. Kumbe yawezekana mambo ya madini yakaweza kunufaisha nchi yetu, punga mkono. Kumbe yawezekana watoto wetu wakasoma na serikali ikalipia, punga mkono mwananchi ambao uko hapa. Hata wewe unaangalia kwenye TV, bado tuko pamoja kabisa. Sisi tuko uwanja wa Uhuru na Watanzania walio Dar es Salaam wako hapa kwa niaba yako, na wengine wako barabarani. Wamekuwa wengi kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amegusa mioyo yao. Imebidi tujipange ndani ya uwanja, tujipange nje ya uwanja, ili tuendelee kumtia moyo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wa Tanzania wote. Jukwaa kubwa, punga mkono tafadhali, heshima za mwisho. Raundi ya kwanza, jukwaa inayopala, punga mkono. Asanteni kwa kuelewa, asanteni kwa kuelewa. Dunia nzima ifahamu sisi wa Tanzania vitu hivi tumeweza kuvifanya wenyewe tukiongozwa na Jemedari Daktari John Pombe Magufuli, ambavyo tulisema haviwezekani, leo hii vimewezekana. Zile reli za umeme walisema haviwezekani, leo hii vimewezekana.
Na asante sana chumba cha matangazo hapo studio katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ndivyo shughuli hii ya kuaga kwa aina ya kipekee tena ili lazimu ibadilike aina ya kuaga, kwa sababu watu ni wengi sana ambao wengi nao walitaka nafasi hii na muda ulikuwa umekwenda hivi, basi ikabidi ifanyike utaratibu wa gari hili kuzunguka katika uwanja huu wa Uhuru mara tano, na hii ikiwa ni mara ya pili sasa, tutafuta ya tatu, ya nne, ya tano. Ndio wananchi wenyewe wa Dar es Salaam walitaka hivyo, gari hili lizunguke mara tano, walitaka wenyewe hivyo, na serikali ikaheshimu matakwa yao, hivyo gari hili litazunguka hapa mara tano, wote wapate nafasi. Umati wote huu ambao unauona sasa hivi, wengi wao walikosa nafasi ya kuingia hapa, kuingia kwenye kile chumba maalum kwa sababu watu ni wengi na watu walikuwa wanazidi kumiminika. Hivyo basi uongozi wa wilaya hii ya Temeke, mkoa, lakini na serikali kwa ujumla ikabuniwa hapa aina hii ya kipekee kwa ajili ya kuzungushwa ili watu waweze kutoa salamu hizi, kupunga mikono. Umeona wingi wa watu huu. Takwimu zinaonyesha katika uwanja huu wa Uhuru ambao ni tangu mwaka 61 ulitengenezwa hapo, inaongeza watu 23,000 mpaka 25. Unaona walivyojaa hivi, na si tu kwenye majukwaa hiyo, lakini hata kwenye mzunguko na eneo la katikati watu ni wengi kweli kweli. Watanzania hawa wakipunga mikono ya kwa heri, kwa heri Dr. John Pombe Magufuli. Na baada ya hapa kitakachofuata ni kwenda moja kwa moja katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere na safari hiyo kuelekea huko Dodoma.
Ni matangazo haya moja kwa moja ya TBC kutoka hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ukishirikiana na wenzetu wa kule shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Siku ya pili mfululizo hapa shughuli hiyo ya kuaga mwili huu kwa wana Dar es Salaam ikifanyika. Nafikiri tusikilize zile sauti za maombolezo na vilio vya wana Dar es Salaam, kwa sababu inabidi waachwe walie, huku kwenye jukwaa kukiwa na dua nyingine zikielekea zikisikika hapa.
Kazi ipo, kazi nimewaachia mimi, mwendo nimeulinda, imani nimeilinda, kazi nimemaliza.
Karibu sana.
Mimi ninaenda zangu, ninaenda kwa Baba. Huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Ndiye huyo anawaaga. Mikono mingi kwake, mikono ya shukurani. Wananchi wanakupungia mikono ya shukurani kwamba baba umefanya kazi, baba umetutengenezea. Leo Dar es Salaam ni taa ziko barabarani, barabara za lami zikiwa na taa na mifereji inayopendeza. Huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, His Excellency John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, mwana wa Tanzania.
Bado sifa za Dr. John Pombe Magufuli zikimwagwa hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na wananchi wakishindwa wengine kukaa katika eneo moja, wakilazimika nao kuzunguka nao. Usalama ni wa hali ya juu hapa. Ndio, usalama huu ni wa hali ya juu hapa, hakuna tatizo lolote, huku wananchi nao wakipata nafasi. Unaona baadhi ya askari hao jeshi la akiba na wengine wa kujitolea wakitoa salamu ama saluti kwa amiri jeshi mkuu. Huyo alikuwa amiri jeshi mkuu Dr. John Pombe Magufuli. Hali ilivyokuwa tangu asubuhi katika uwanja huu wa Uhuru, watu walikuwa ni wengi sana zaidi ya jana, ndio mpaka wengine kukosa nafasi na muda ukiwa umekwenda huu, basi ikabidi ama ikalazimu mwili huu sasa uanze kuzungushwa ili kila mmoja aweze tu kupunga mkono wa kwaheri. Watu waliishiwa nguvu, wengine hapa kwa majonzi, vilio vilisikika, vilitawala, kila mmoja akizungumza namna ambavyo walivyoguswa na uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo hatunaye tena. Wapo ambao waliguswa mmoja mmoja na wapo ambao waliguswa kimakundi. Wapo wazee ambao walitoa shuhuda zao. Yupo mama mmoja ambaye anasema kwamba ilikuwa ni miaka 36 kaka yake akihangaika kupata haki yake mahakamani na ikashindikana, lakini ndani ya miaka miwili tu aliweza kupata haki yake. Hivyo hivyo alitoka huko ambapo anaishi na kuja hapa.
Na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu, wote wako hapa ili kushiriki pamoja na ninyi, na tukimwakilisha mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na wote ambao tuko hapa tunafahamu Mheshimiwa Rais anaangalia, na uwepo wetu hapa huko ni kumtia moyo Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tuko naye pamoja katika wakati mgumu kabisa katika taifa la Tanzania.
Ni mzee sana huyo mama, lakini kuna kumbuka mzee Kimbembe ambaye alitoa zawadi ya kuku kwa Dr. John Pombe Magufuli pale Somanga Kilwa, naye alishindwa kuvumilia, akaja hapa kumshukuru Dr. John Pombe Magufuli ambaye ahadi zake ambazo aliziahidi pale zilitekelezeka. Kituo cha afya cha Somanga kimejengwa pale, lakini vile vile na huduma nyingine za kijamii zilikuwa
Sasa tukipita eneo lako ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili yake. Wewe nyosha mkono, haina tabu. Huyu ndio alikuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Dr.
zikipatikana kwa urahisi sana. Hao ni baadhi tu ya watu ambao wameshuhudia ama kuguswa moja kwa moja watu na uhai wa Dr.
John Pombe Magufuli, the son of Africa. Dunia yote inamzungumzia, nyimbo zote za Afrika na dunia inamzungumzia.
John Pombe Magufuli. Walikuja wengi sana, wakina mama, watoto, vijana kwa wazee pia.
Hata wale waliokuwa wa kawaida leo mwana wa kawaida kwa vitu vikubwa ambavyo alifanya.
Ndiyo mwili huo wa Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa sasa ni mara ya tatu tukitafuta mara tano katika uwanja huo Uhuru kuzungushwa ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kupunga.
Alisema, siwezi kuvitaja kwamba ni wanyang'anyi, lakini ni wataalamu kufanya na sisi wa Tanzania na viongozi wa Tanzania. Walikuwa na sasa ni rais
Viongozi wa dini mbalimbali walikuwepo hapa kuanzia asubuhi mpaka muda huu.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio hali ya hewa ilibadilika.
Akipita dunia ifahamu, dunia iweze kuona sisi wa Tanzania ni wamoja katika wakati wa namna hii, na uwezo wa kuwasiliana kwetu imekuwa imekomaa.
Tunatafsiri kwamba hii ni baraka. Dr. John Pombe Magufuli unaondoka Dar es Salaam kwa baraka kubwa sana. Mvua ilinyesha hapa, ndiyo tunachotafsiri ni baraka kwa wana Dar es Salaam. Wameonyesha mapenzi makubwa sana kwako, ndio wanakupenda sana.
Akifika eneo lako simama, nyosha mkono.
Laiti kama ungekuwa unaona, bila shaka upo nasi kiroho, kwa imani zetu tofauti tunaamini hivyo.
Akipita
Wana Dar es Salaam wanakupenda. Unaona mikono hiyo ya kwaheri, huku utulivu ukitawala hapa. Jukwaa kweli limesimama. Hiyo ndiyo Dar es Salaam, hiyo ndiyo Dar es Salaam, hiyo ndiyo Dar es Salaam.
Kwa heri Dr. John Pombe Magufuli. Ni upendo wa hali ya juu. Bila shaka dunia imefahamu hii.
Asante kwa sababu watu ndani wengi, nje wengi, barabarani wengi, hata tungesema tumaanishe viwanja viwili wa Uhuru peke pale pale usingetosha, tusingefahamu hivi. Muda wote ningekuwepo hapa kushuhudia mwenyewe.
Ni kweli kabisa, pengine hata mwili huu ungewekwa katika uwanja wa Mkapa ambao takribani watu 60,000 wanaingia pale, usingetosha, kwa sababu hivi tunavyoongea kuna watu wapo katika uwanja wa Mkapa juu kule kabisa wakishuhudia tukio hili.
Asanteni. Kulia kushoto, kulia kushoto, ndio njia pekee ambayo tunaweza kutumia kuweza kuhakikisha kwamba tumekuja hapa
Bila shaka mpiga picha Deus hapa atafanya mpango tuweze kuona watu ambao wapo juu kule katika uwanja wa Mkapa, yeah, wakiwa wanashuhudia kwa chini katika uwanja huu wa Uhuru.
Dr. John Pombe Magufuli kimunga mkono
Bado saluti zinaendelea kutolewa hapa, mwendo ni wa taratibu sana ili kila mwananchi aweze kupata nafasi ya kuaga, huku nyimbo za huzuni zikiendelea pia kusikika.
Rais wa Jamhuri wako hapa wakiungana hii ndio sehemu ya mwisho
Hii ndio Temeke na hii ndio Dar es Salaam.
Magufuli aliweza kufanya ziara yake ya ukaguzi katika wilaya ya Temeke, na hiyo ndio ilikuwa ziara yake ya mwisho. Na kabla hajaja tarehe 26 mwezi, tarehe 14 mwezi wa pili, wakati huo akiwa makamu wa rais na sasa ni rais wa Jamhuri ya Tanzania, alikuwepo Temeke. Alipoondoka yeye tarehe 26, akaja aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo Wanatemeke, sisi tulikuwa watu wa mwisho kuwa naye hapa katika ziara zake na ukaguzi wa miradi mbalimbali, lakini hata maelekezo ya mwisho aliyatoa akiwa hapa. Na leo Wanatemeke, Dar es Salaam nzima kupitia Temeke, Dar es Salaam ya Mheshimiwa Abubakar Kunenge, tumepewa heshima tena kwenye uwanja wa Uhuru kuanza kumwaga mzee wetu aliyekuwa rais wetu aliyetuondolea vitu ambavyo nasema haviwezekani vikawezekana, akiwa bold enough kusimamia maslahi mazima ya Watanzania.
Ndio tunataka tutafute picha iuone watu walivyojitokeza pia kwa wingi katika uwanja wa Mkapa juu kabisa kule, kwa sababu katika uwanja wa Uhuru watu wamejaa, na hapa majira mchana hivi saa 6 saa 7 watu walikuwa ndani sana katika eneo la chini hapo uwanja wa Mkapa. Umeona hao, pengine hata mwili huu ungewekwa ndani hapo uwanja huu wa Mkapa ingeshindikana. Watu ni wengi sana. Hii ni mara ya nne, tunaitafuta mara ya nne, lakini mwongoza tukio hili hapa MC ambaye ni mkuu wa wilaya ya Temeke Godi Ngondo akiwauliza wananchi wake kwamba je, wameridhika ama tumalize zile raundi tano ambazo wenyewe walizitaka, lakini wengi wakionyesha pia wameridhika. Ngoja tutaona hii. Ndio mwili huo ukienda taratibu, mikono watu wanazunguka na huu mwili hapa.
Kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, ulituahidi mambo mengi we baba, na mengine tayari umeshatekeleza wewe, leo umetutoka shujaa, sijui tufanye nini wewe, sijui tufanye nini oh Tanzania wewe.
Sijui tufanye nini Tanzania, sijui tufanye nini, tumeachwa katika hali ya majonzi. Umeona katika jukwaa hili la viongozi hao pamoja na raia wakipunga mkono hapo, lakini viongozi mbalimbali wa serikali hiyo wakiwepo nao hapo, baadhi ya mawaziri wakipunga mkono hiyo. Unaona waziri mbalimbali pale, Bashungwa, Ummy Mwalimu, Profesa Ndalichako, Mama Angeline Mabula, viongozi wengi pia wakiwepo hapa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwakilishi wake pia pale upo. Kwa heri Magufuli, kwa heri Magufuli. Da, tunakukumbuka kweli kweli.
Mbele yako nyuma yetu.
Anazungushwa bado mbili, anaendelea kuzungushwa bado mbili, kama wananchi walivyoomba ziwe tano, anaendelea kuzunguka ziwe tano, bado mbili. Hatufundishwi na mataifa kumpenda rais wetu, tumempenda wenyewe. Mungu alitupa na hakuna taifa linalotufundisha kumpenda rais wetu. Tunampenda Samia, tunajua kwa nini tunampenda.
Awali zilikuwa raundi tano kama wananchi wenyewe walivyotaka, lakini naona mwongozaji akisema bado mbili. Bila shaka kuna moja hapa iliongezwa, ama ile ya kwanza ilikuwa kama haijahesabiwa hivi. Sasa bado nyingine tena mbili, wananchi hawa waweze kumwaga mwili wa mpendo wao ndani ya uwanja wa Uhuru, huku hali ya hewa ikiwa imebadilika. Mvua ilitoka kunyesha hapa, mvua ya baraka, hivyo chini kume tota hii na kuonyesha Dr. John Pombe Magufuli anapita eneo salama kabisa ambalo limebarikiwa. Hii inaonyesha namna gani Dr. John Pombe alikuwa anapendwa. Ni kweli alikuwa akipendwa, na hii ndivyo inavyodhihirisha. Si leo tu, wingi wa watu huu katika jiji la Dar es Salaam ulianzia jana pale katika kanisa la St. Peter, lakini kupita katika barabara mbalimbali, vituo ambavyo mwili huu ulipangwa upite, watu walijaa, si tu asubuhi wakati unakuja katika uwanja huu wa Uhuru, lakini vile vile hadi usiku mabarabarani watu walijaa wakati mwili unapelekwa katika hospitali ya jeshi Lugalo kuhifadhiwa. Ulilala pale jana, ndio umelala kwa mara ya mwisho pale jana. Moja kati ya kambi ya kijeshi pale katika hospitali ya jeshi. Tukumbuke alikuwa amiri jeshi mkuu. Kama unavyoona hivyo, yupo katika gari la kijeshi, nembo yake ya rais ikiwepo pale, lakini maafisa wakuu wa jeshi nao wakiongoza msafara huo ama wakiendesha, viongozi mbalimbali wa ulinzi na usalama, hadi zima moto pia wapo, walikuwepo nasi kuanzia jana pale, wakina Kabuti, makamanda hao Kabuti na wengineo pia walikuwepo. Hii ni mara ya 4 kwenda 5, lakini kwa sababu imeongezwa moja, basi itakuwa bado mara mbili kama inavyoelezwa. Watu wamejipanga kwa utulivu kabisa, wametulia wakifuata maelekezo, lakini bado wanaendelea kupunga mikono ya kwaheri Dr. John Pombe Magufuli, huku miziki ya simanzi na huzuni ikisikika kutoka vinywani mwa wananchi hawa na kutoka katika jukwaa kuu sehemu ya MC hapo. Tunaweza tukasikiliza hizi. Pengine unaweza ukaona ni nini hiki, ni msafara wa kusindikiza Dr. John Pombe, mwili wa Dr. John Pombe Magufuli ukiwa unazungushwa hapa katika uwanja wa Uhuru ili wananchi hawa waweze kupata nafasi ya kuaga. Licha ya kupewa muda huo kwa siku mbili, hazikutosheleza kabisa. Hapa ingeruhusiwa watu wangekesha hapa, pengine hata kesho vile vile watu wangekuwepo hapa. Hivyo basi ikabidi mwili huu uzungushwe, watu waweze tu kupunga mkono. Nao wana Dar es Salaam wameridhia hiyo, kwa sababu ratiba nazo zinabidi zifuatwe. Mwili huu dakika chache kutoka sasa utasafiri kuelekea huko Dodoma. Wamefuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu, moyo wa moto, nafsi ya tatarika, vilio wakubwa watoto, yani vinasikika, wanyonge zetu changamoto. Na ukumbuke Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kipenzi cha wanyonge.
Hiyo raundi ya nne hiyo, jukwaa kuu, mwili unapopita hapo, naomba tunyoshe mikono juu mbinguni kushangilia mtumishi wa Mungu anapopita. Ukiwa umesimama, ni neema ya namna gani kupata fursa ya kumwaga mtumishi wa Mungu John Joseph Pombe Magufuli. Wananchi wanazunguka naye raundi zote tano. Oh, ni furaha ya namna gani! Haijawahi kutokea nchi zote za Afrika na dunia yote. Huyu ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa 500, hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli.
Umempenda John, umemchukua John, umetoa chatoni, so alfajiri so jioni, tukifikicha ngoni kule mbele ya troni. Mungu akulaze baba mahali pema peponi.
Naam, imekuwa ghafla tu, ghafla tu taarifa hizo za kifo cha Dr. John Pombe Magufuli ziliwafikia wa Tanzania. Ndivyo wasanii wakijumuika na waombolezaji wengine kwa kutoa jumbe hiyo, umekwenda baba. Napo kanga kama kawaida zikiendelea kutandikwa, watu kuweka kanga zao chini hizo, ishara ya upendo. Hakuna tena thamani kwao. Deus, umemwona huyu akitoa saluti, lakini bahati mbaya askari wamemzuia. Ni kijana mmoja alikuwa anaonyesha na hisia sana hivi, askari naona wamemzuia. Ilikuwa ni picha nzuri kwako kuiona.
Miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kwetu Dodoma, umetupa heshima baba.
Umetupa heshima baba. Ni kweli miundombinu tumeona, elimu bure tunasoma, makao makuu kule Dodoma. Haikuwa rahisi kabisa serikali kuruhusu mwili huu kuishia Dar es Salaam na kisha kuelekea katika eneo la mazishi, bali inabidi ufike makao makuu ya nchi Dodoma. Lakini isiyo tu Dodoma, kuna Zanzibar napo, alama ya muungano. Kwa nini usishuke Mwanza ambapo kwa kiasi kikubwa makazi yake ama aliweza kuishi pale na kufanya kazi pale? Lakini pia Geita ndio nyumbani, Chato, mwili huu utapumzishwa hapo kwa milele. Tungo za wasanii zikiendelea kusikika hapa. Mrisho Mpoto naye unasikia yake akizungumza.
Ila mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Daima tutakukumbuka shujaa wetu.
Sasa hii ni kwenda kwenye raundi ya tano ama mzunguko wa tano, itakuwa ni wa mwisho kabisa hapa uwanja wa Uhuru. Aliwahi kuja hapa mara kwa mara kuhutubia taifa, na mara ya mwisho Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo hapa Julai mwaka jana katika hotuba yake ama katika tukio pia la kumwaga hayati mpendwa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Hivyo alikuwepo hapa mwaka jana, ni miezi kadhaa, hata mwaka haujafika. Mungu anampenda zaidi naye Dr. John Pombe Magufuli na kumchukua. Hivyo alikuja na kuondoka akiwa mzima, lakini sasa hivi umekuja mwili wake tu na unaagwa hapa. Hii ni mzunguko ama huu ni mzunguko wa mwisho kabisa hapa. Hatutamwona tena katika uwanja huu Dr. John Pombe Magufuli. Hatutamwona tena katika jiji la Dar es Salaam. Mwili wake utaonekana kesho Dodoma, Zanzibar, lakini vile vile Mwanza na Geita. Deusi, hii picha huku katikati ya kiwanja ni nzuri sana. Ndio, itafute hiyo picha. Ndio. Umeona hao watu wakiimba wimbo huu ambao ulikuwa maalum katika kuhamasisha masuala ya siasa, kampeni, shughuli za kampeni enzi za uchaguzi, na wimbo ambao alikuwa akiupenda sana huo Dr. John Pombe Magufuli. Na kuna kipindi aliwahi kucheza pia, unakumbuka hizo clip zinapita kwenye mitandao ya kijamii, mikono yake akitupa hivi, ai mama, ai mama. Aliwahi kusimama kwenye gari Dr. John Pombe Magufuli.
Nakumbuka akiwa katika vazi la CCM na kucheza wimbo huo. Huyo ni Zuchu, ndio jua literemke. Naamini hata baada ya mvua kijua nacho kinaanza kushuka. Ni wimbo ambao unahisia. Hapo ndio mwisho sasa. Nafikiri taratibu zinafuata za mwili huu kutoka katika uwanja huu.
Upende sana. Shangilia, mashangilio mengi kule jukwani kule, makofi mengi. Hey.
Wimbo utakumbuka, utaliza watu wengi, hata viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi. Nitakwambia kwa nini. Sikiliza pia kwanza. Nafikiri mara ya kwanza ilitoka klipu kwa mitandao ya kijamii, viongozi wakuu wa CCM ukiwa kwenye mkutano, akiwapo mwenyekiti wao Dr. John Pombe Magufuli na Dr. aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali ambaye kwa sasa ndio katibu mkuu kiongozi. Walikuwa wanacheza kwa furaha sana hao huo wimbo, wakina Kassim Majaliwa waziri mkuu, na kipindi hiko makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ndio rais. Viongozi wakuu wa kamati kuu ya CCM ndio uliliki huu wimbo huu. Na naibu katibu mkuu. Nakumbuka viongozi hao wakuu wa CCM walikuwa na ucheza huu wimbo. Da. Sasa hatuoni tena Dr. John Magufuli akiucheza, lakini pengine hapo alipo atakuwa anafurahia, anafarijika kuacha Tanzania yenye msimamo, wenye imani chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naye ametupa moyo juzi kwenye hotuba yake baada ya kuapishwa kuwa rais wa taifa hili la Tanzania.
Mtumishi wa Mungu ndio anaondoka. Mtumishi wa Mungu ndio anaondoka huyo. Wale walio kwenye maandamano barabarani wajipange. Mtumishi wa Bwana ndio anatoka. Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano anaiaga Dar es Salaam. Anaiaga Dar es Salaam.